Na katika taarifa nyingine inayoendana na maswala ya afya ni kwamba madaktari kutoka kaunti 6 za Pwani wametishia kuandaa mgomo Jumatatu wiki ijayo iwapo matakwa yao hayatatekelezwa. Akizungumza katika mji wa Kilifi, katibu wa muungano wa madaktari tawi la Pwani Ghalib Salim Ali alisema kuwa madaktari katika eneo hilo wanakumbwa na matatizo kutokana na kucheleweshwa kwa mishahara yao na mazingira mabaya ya kazi. Madaktari hayo sasa wanataka mishahara yao ilipwe ifikapo au kabla ya Jumatatu wiki kesho.
Mkwaruzano kati ya serikali za kaunti na madaktari nchini ni donda sugu ambalo tiba hadi sasa imesalia kuwa kitendawili. Madaktari kutoka kaunti 6 za Pwani wanatishia kuandaa maandamano Jumatatu wiki kesho iwapo matakwa yao hayatatimizwa, kushinikiza kaunti husika kuwalipa mishahara yao kwa muda.
Kama hawatopewa mshahara wao, sisi tutaanza go slow, watu wataanza kufanya salary parade. Si kwani kutaka kwetu ni kwamba ni kuisihi ile kaunti ifanye marekebisho na watu wapewe mshahara wao kwa wakati. Hilo ni mwanzo. La pili, tunawasihi wale wakubwa wa idara wa Kwale wote kwamba promotion si kitu ambacho kwamba utamnyima daktari.
Kulingana na muungano wa madaktari tawi la Pwani kupitia katibu wake Ghalib Salim, Kilifi na Mombasa ndizo kaunti zilizojaribu kutimiza matakwa ya madaktari, huku Kwale, Tana River na Lamu zikijikokota kwa kuwapandisha ngazi madaktari na mazingira mabaya ya kazi.
Tunazidisha 16,000 mzima juu. Je, hawa 16,000 wanaonekana na nani wagonjwa? Daktari ndo pale utamwona daktari amepatikana na shida ya work burnout, kuchoka, ina lead to mental health. Wengine mnasikia madaktari wanajua suicidal. So hizi ni vitu ambazo kwamba ukimpatia mtu kazi nyingi na umnyime pia paka mshahara na kumpatia promotion, mwisho atafanya mtu atajiua.
Kulingana na takwimu za muungano wa madaktari nchini, kaunti ya Mombasa inaongozwa na madaktari 300 kati ya kaunti 6 za Pwani, ikifuatiwa na Kilifi na madaktari 141, Kwale 140, Taita Taveta 87, Lamu 35 na Tana River 25. KMPDU inasisitiza kuwa hii ni idadi ndogo ikilinganishwa na kiwango kilichopendekezwa na Shirika la Afya Duniani WHO, hali ambayo inahatarisha maisha ya madaktari kutokana na mazingira mabovu ya kufanyia kazi na kufanya kazi kwa muda.
Madaktari wa kule wamepata tabu na anaendelea kupata tabu kwa miaka sasa hivi. Daktari ambao kwamba amefanya uspecialisti na akaendelea akazidisha ule uspecialisti analipwa na daktari ambao kwamba huanza kuajiriwa sasa hivi, wako sawa, lakini ni only Kwale wako na hiyo shida, na hizo shida tunaomba zitatuliwe kwa haraka ipasavyo.
Kaunti hizi 6 za Pwani zimepewa makataa ya siku 5 kutimiza matakwa ya madaktari, la sivyo maandamano ya tambe. Auma Evans, Runinga ya KU, Nairobi.